Karibu katika Maisha Kamili. Tunakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Leo uko pamoja na mwenyeji wako Arnold Lubinza na mwenyeji wako
Enos Mwakalindile mchungaji.
Amina. Katika Dira ya Maisha kuna swali jingine ambalo tunataka tuweze kuliangalia muda huu. Unadhani umeshawahi kusikia dhambi isiyosamehewa, dhambi isiyosamehewa? Sasa tutabidi tuangalie hii dhambi isiyosamehewa ni dhambi gani na ina tofauti gani na dhambi nyingine?
Yaani kama kuna kitu ambacho kinaleta ujasiri unapofanya dhambi ni pale unapojua kwamba hii dhambi haiwezi kunitenga na Baba. Rehema za Baba zipo. Inakupatia ujasiri kwenda kutafuta hiyo rehema au msamaha. Lakini dhambi isiyosamehewa. Sasa dhambi isiyosamehewa ni nini? Kama ulivyosema, kisa ni kiko katika Mathayo sura ya 12 ambapo Yesu anaitaja wazi wazi fungu la 31 na 32. Kisa chenyewe, Yesu amekuwa pamoja na watu wake akiwafundisha, akifanya miujiza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana kwenye Mathayo sura ya 3 tunaambiwa alipobatizwa tu Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Yesu Kristo. Na Yesu alipoanza kazi alikuwa anashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kadri alivyoendelea kushuhudia na kufanya kazi hizo, Roho wa Mungu anamshuhudia kwamba huyu kweli ni mwana wa Mungu. Walikuwepo watu waliokuwa wanamtambua kweli huyu ni mwana wa Mungu, wanatambua mamlaka yake, na wengine walikuwa wanakataa. Waliokuwa wanakataa walikuwa ni wanadini, tena viongozi ambao walikuwa wanaona kazi yao kubwa ni kumsahihisha. Huyu sio, mbona anaenda kinyume na maandiko ya Mungu na nini na nini. Hao walikuwa ni Mafarisayo. Sasa wakaanza kuwapotosha watu, wakaanza kuambia, mnaona anafanya miujiza hii, anatoa mapepo, anafanya yote, anafanya hivyo kwa nguvu sio za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za mkuu wa mapepo. Yesu akasema, Ndio akatoa angalizo, onyo 31 na 32 hapo Mathayo 12, anasema kwa sababu hiyo nawaambia. Of course pale kwa toka kuambia nakasema najua ninyi mnanisema hivi kwa sababu tuko pamoja nanyi. Mimi navuta huku, ninyi mnavuta kule. Mimi nakusanya hivi, ninyi mnatapanya vile. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini atasamehewa. Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Yesu aliweka wazi, na nadhani andiko hili ukilisoma tu nje ya muktadha ndio unaanza kusema nimemkufuru Roho Mtakatifu. Umewahi kuwa na wasiwasi umemkufuru Roho Mtakatifu?
Mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Naomba unisikilize kwa makini, usije ukadhani umemkufuru ukashindwa kupata msamaha bure, kumbe labda hujamkufuru. Au umemkufuru, lakini kama ungekuwa umemkufuru sidhani kama tungelikuwa tunaongea hapa. Au ungekuwa umefungulia YouTube unasikiliza habari hizi. Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo akiwaonya hatari ya kutenda dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia, kama mngelinena neno lolote kunihusu mimi tu kama mwana wa Mungu, nje ya ushuhuda ambao Roho Mtakatifu ananishuhudia, basi ingelikuwa ni dhambi ambayo kwa kweli inaweza kusamehewa. Lakini kama Roho wa Mungu ananishuhudia kazi ninazozifanya, ninatangaza habari njema za ufalme, ninafufua wafu, nina nani, ninyi mnazikataa kazi hizi, mnaziita ni za mapepo, kwamba anatumiwa na mapepo, basi hamtasamehewa na Baba, kwa sababu Yesu alikuwa ametumwa na Roho Mtakatifu kuwafungua watu kutoka katika dhambi. Sasa kama mnamkataa yeye aliyetumwa na Mungu, anayeshuhudiwa na Roho Mtakatifu kuwafungua watu kutoka katika mapepo, kutoka katika magonjwa, kutoka katika dhambi, Basi mnafunguliwaje na Baba sasa? Kwa hiyo dhambi ya kukufuru, ya kumkufuru Roho Mtakatifu sasa ni pale unapokataa chombo kinachotumiwa na Roho Mtakatifu. Sio tena mara moja. Hao mafarisayo hawajaanza mara moja. Wamezikataa kazi za Roho Mtakatifu tena na tena. Na hapa anawaonya kwamba angalieni, kama mtanikataa mimi kama mimi, mnaweza mkashuhudiwa baadaye mkafunguliwa na Baba, mkaziamini kazi zangu hatimaye. Lakini kama mtaendelea kuzikataa kazi za Roho Mtakatifu, hata Roho Mtakatifu afanyeje, basi mtakuwa na ninyi mmebakia kwenye vifungo vyenu, mmekataa kufunguliwa. Maana Roho Mtakatifu yuko juu ya Kristo Yesu awafungue watu.
Kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye anamuelezea Yesu. Sasa unakuta mtu anakataa, anamtumia.
Tena anamtumia, sio tu kwamba anamwezea, anamtumia Yesu.
Sasa unakuta mtu anakuwa anakataa, yani anaona kabisa kazi hizi ni za Roho kabisa, ni za Yesu, kazi ambazo ni ukiziangalia ni za Yesu ambazo zinamuonyesha yeye. Lakini mtu anakataa, hapana, hizi kazi ni za matendo ya kishetani, haya matendo ambayo hayafai.
Asante sana. Ni kama mtu umepewa COVID-19, imepatikana dawa, sijui nyungu, sijui nini, bwana, hii ukifukiza unapona, alafu wewe ukawa unaiponda nyungu, haisaidii chochote, na tayari unahemea juu juu. Sasa kwa vyovyote ufunguliwe kutoka kwenye kile kifungo, kwa sababu umekataa dawa.
Yeah.
Roho Mtakatifu ndiyo dawa. Anapomtumia Yesu tumepata wokovu. Anapomtumia mtumishi fulani, anapomtumia mtumishi fulani, anapozishuhudia zile kazi za Roho Mtakatifu ni zile ambazo Yesu alikuwa anazifanya. Anasema mimi sijazifanya, hizi ni kazi za Baba, hizi ni kazi za Roho wa Baba aliyenituma, aliyenipa. Sasa ukizikataa, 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 ni kwamba unakataa, sitaki kufunguliwa, sitaki kufunguliwa, sitaki kufunguliwa. Baba anakufunguaje?
Hawezi akafungua.
Na mauti itakumbua. Unakataa dawa, mauti.
Asante sana. Natumaini umeweza kuweza kuitambua hii dhambi ambayo haisameheki, dhambi isiyosamehewa, kuendelea kukataa, kukataa, kukataa mchango wa Roho Mtakatifu.
Asante. Tena ndugu, kama wewe unanisikiliza hapo, usiwe na hofu kama kwamba umekataa ni nje ya msamaha. Wale waliokataa kabisa hawafungulii hata YouTube na kusearch maswali kama haya na nini na kukutana na wakawa na interest.
Roho zao zimefungwa, roho zao zimefungwa.
Watu wote ambao wana hamu ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo inamaanisha hawajakataa kufunguliwa. Ila wale ambao wanapuuza dawa, wana nini, wanakataa, ni kwamba kwa matendo yao ya kutotaka kusikiliza neno la Mungu, kutotaka kusikiliza nini, ndio kukataa kwenyewe, kukataa kuitwa kutubu. Kwa hiyo kama wewe una wasiwasi umemkufuru Roho Mtakatifu, hiyo ni dalili pia mojawapo hujamkufuru. Kwa sababu ile kukereketwa tu, nahitaji msamaha, nahitaji kusamehewa, hivi nimemkufuru, usiwe na wasiwasi. Mimi nakwambia my brother, my sister, nikwambie usiwe na wasiwasi ndugu yangu, yani hakuna shaka.
Uko salama. Kama umeweza kufurahia video hii, kipindi hiki cha leo, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pamoja share na wengine waweze kufahamu kwa wingi kuhusiana na hii dhambi, na hasa nifanye nini ili nisiweze kutumbukia katika huu mtego wa dhambi hii.
Asante sana.
Kuna namba ya simu hapo inapita, kama una shida ya maombi, kama una maswali, kama una maoni.
Karibu.
Lakini kuna sehemu pia ya comment. Kuna wengine watapenda kuwa mjadala uweze kuendelea hapo chini. Ni namna gani tunaweza tukajizuia au tunaweza tukatafuta namna nyingine za kuweza kuepusha kuingia katika hii dhambi isiyosamehewa.
Kuepusha. Safi sana.
Basi ndugu pendwa, karibuni tena katika mada nyingine muda kama huu. Usisahau pia kusubscribe kuendelea kupata video nyingine zaidi na zaidi. Mungu aweze kukubariki.
Karibu tena.